Vipi Tanzania, ni Jumapili nyingine tena tunakutana katika Racing Show. Captain Mike Maliwe, leo niko wilaya Mvomero huku mkoa wa Morogoro katika mashamba ya Mtibwa Sugar, tukiwa tunajaribu kuangalia day 2 ya mashindano ya Mkwawa Morogoro Rally 2017, mzunguko wa saba na wa mwisho kwa mwaka huu wa 2017. Tunasubiri kuona mwaka 2018 utakuwaje. Sasa leo ikiwa ni hiyo siku yenyewe, kesho tunaingia mwaka mpya. Leo sasa nataka nikupe burudani nzuri tu ya mwisho wa mwaka 2017. Na hapa tutaweza kuangalia gari 15 ambazo zipo katika mashindano haya. Madereva wote unaojua wewe, wale top driver wanatufungia mwaka. Yupo Ahmed Well, yupo Babu Gerard Miller, yupo Jamil Khan bingwa mwaka 2016, yupo Dara Mpandya bingwa mwaka 2015, yupo Mzee Gupal bingwa mwaka 2014. Yani mabingwa yale ni wapo akina Damrauf kutoka Uganda, yupo Nadim Daudi, yupo mwingine simtaji jina, utamuona humu akikupa vitu mwenyewe. Wapo madereva wakali, yuko Raj D, tumeweza kuona kile alichokifanya pale Kigamboni. Kwa hiyo yote haya tutayapata katika section sita za siku hii ya leo, maeneo haya Mtibwa North na Mtibwa East. Gari zimekwisha ingia pale service park, kutokea mjini zimeingia pale kwa ajili ya kufanya service kutokana na kile kilichotokea juma lililopita katika ile super special stage. Na baada ya hapo tutakuja kuwasikiliza madereva wanatuambia nini kabla hawajaanza section hizi, lakini mashabiki ni wengi kweli kweli katika hii stage wameshajitokeza, na sehemu nyingine najua mashabiki watakuwa vile vile wako wengi. Bana, tusikiliza pia mashabiki wawili watatu wanategemea nini kuona katika stage hii ya leo. Alafu pia tutawasikiliza madereva kabla hawajaanza, nao wanatuambia nini, wanategemea tufanye nini au tuone nini kutoka kwao. Hii yote unaipata ndani ya Racing Show. Kama nilivyokuambia, upo na mimi, usiondoke hapo. Tunafunga mwaka pamoja na tutaufungua mwaka pamoja. Show time. Baada ya mapumziko mafupi tutarejea hapa kuwasikiliza mashabiki pamoja na madereva.
Section ya kwanza najua kila mtu anataka aonyeshe nini amekudhamiria kuja kukifanya. Kuna gari nyingi, madriver wengi wazuri, wengi wana experience, barabara ni nzuri kama ulivyoziona. Kwa hiyo na magari pia ni mazuri. Kwa hiyo hapa tunaangalia sasa ufundi wa mtu, yani self driving au wabongo tunazoea kusema mkono wa mtu uko vipi. Ndio tunachokisubiri hapa, lakini siwezi kujudge kwa sababu gari ziko vizuri na madereva wazuri pia.
Kwa sababu unajua kuna kwenye hii competition kuna watu wazuri wazuri. Kwa hiyo hatuwezi kumpendea mtu mmoja. Kwa hiyo kuna Jamil Khan, kwa hiyo tunataka tuone naye fujo zake.
Mimi nimekuja kumwangalia Shanto tu.
Chanzo tu
Shanto tu mimi ananifurahisha sana Shanto.
madereva 15 hapa.
Achana gari zote, mimi nimekuja kulia Shanto tu.
Basi.
Mimi Shanto ninavyompenda. Achana naye.
Kusema kweli, mimi naona ushindani utakuwa kati ya Ahmed, Randeep, Shanto na nadhani hao watatu ni madereva watatu kuangalia sana kuliko wote. Mzee kidogo kishashinda championship, so hata sukuma hiyo gari mpaka mwisho. So naona itakuwa hao watatu ndio watu kuangalia.
Naam, now it's your time. Tuwasikilize madereva wanatuambia nini, alafu moja kwa moja tutaanza kuangalia nini ambacho kimetuleta hapa.
Gari iko kwenye hali nzuri, tumeandaa gari vizuri na tuko tayari. Section ya mwanzo ziko flat, flat, flat zote na tunakanyaga tu mguu chini.
Kwa kweli gari iko vizuri mpaka sasa hivi, nashukuru Mungu, nimepata zote. Hata jana pale nimefanya hizi tu, nilikuwa naendelea kama kutest gari sababu ile just fun, lakini tuombe Mungu.
Au mchezo mtu yote anaweza akamchapa mwenzake, kwa hiyo let's wait to the end, tutajua. Kwa kweli gari naona iko sawa na maandalizi yangu yako vizuri, kwa hiyo iliyobaki namwachia Mungu tu, tutajua mwisho.
Mashindano ya leo ni fast kweli, na kuna magari za kisasa sasa hivi naona ni mengi sana. Kwa hiyo kijumla hii rally ni kupush, ni flat out kweli. Tutaipush tutakavyoweza, lakini sana sana ni kuiangalia gari itakavyovumilia hizo barabara za huko. Stage 2, loop ya pili ndio tutaanza kupush.
Sasa hizi section ni kweli ni sio rough sana, sio technical sana. Kwa hiyo pande yetu yani sio nzuri sana kwetu, kwa sababu ile gari yetu acceleration hamna, ni mzito mzito kidogo, lakini tutajitahidi.
Tumeandaa vizuri hapo jana super special stage, tulipotea kidogo, poteza kama 6 seconds kutoka lead. Kwa hiyo tutaona first loop inaendaje, alafu tuta plan baada ya hiyo.
Gari baada ya kuja utajibu gari mpaka sasa.
Gari iko sawa, haina shida. Kwa hiyo tutasukuma.
Gari nashukuru iko vizuri kabisa, haina tatizo yoyote. Jana tulichangamsha kidogo huko na pale, na sasa hivi tunaenda kucheza vizuri.
Gari ipo kwenye hali nzuri, nashukuru Mungu na haina tatizo yoyote. Tunaomba dua inshallah tumalize salama na tuchukue ushindi inshallah.
Tumejiandaa vizuri na tunatumaini matokeo mazuri.
Kwa safi, super special stage tumechukua hizi kidogo, lakini mara hii wacha tuone kwenye hizi section, kuna section mbili 2 times 3, tuone itaendaje, lakini we are going to try and push, try and push.
According to the notes tunaenda kufanya vizuri kwa sababu kidogo sections ziko very fast. Sasa na sisi kidogo tutajaribu ku keep up. Kama gari haitasumbua basi inshallah mambo yatakuwa poa.
Manavigata sasa wawe makini kwenye section ya kwanza na wasomene madereva wao vizuri, na tuombe Mungu wote watoke salama inshallah.
Wakina Jamii na Shanto wanajisifia kwamba watawachapa leo.
Hawezi Shanto na Jamii hawezi lolote, hasa Shanto nampa maagizo hawezi lolote.
Hawezi kuchapa.
Kazeeka tayari.
Unamwambia nini Shanto?
Ajishike.
Gari iko kwenye hali nzuri, ni ya kucheki tu kidogo basi, hamna tatizo yoyote.
Vijana wanajisifu kidogo huko mbele. Wewe unawaambia nini?
Vijana wangu tu kama nishaanzisha wengine kufundisha, basi mimi hawa kwangu hawanipi tabu, ijapo gari yangu ni 2 wheel au 4 wheel, lakini mimi nitapambana nao tu hawa.
Naam, karibu katika siku ya pili ya mashindano ya mbio za magari ya mkoa Rally of Morogoro, na hapa tunaweza kuiona gari ya Raj D au Arinda Dire akiwa na Moses Matovu akiwa anasubiri time ya kuondoka na ndio anaondoka hapo. Bado niko na David Matete tukiwa tunajaribu kumalizia tu mwaka 2017 na hii ndio ikiwa ni mzunguko wa saba na wa mwisho kwa mwaka huu, na tunaweza kuona hapo gari 15 zikiwa zinaendelea katika mashindano haya ya mbio za magari. Tumeweza kuona gari ya kwanza ikiwa imeondoka na gari ya pili ni Ahmed Well Mkwawa ndio inaondoka. Matete, tukijaribu kuangalia siku ya kwanza ilivyokwenda na sasa hivi tunakuja kuangalia Raj D ameondoka gari ya kwanza. Ukiangalia Mkwawa anavyoibia kona na anavyochukua, ameibia vizuri, lakini unaona kama jinsi alivyoiattack na anavyoondoka tofauti.
Yes, bila shaka ni kawaida, anaona kama amekosa rhythm fulani hivi kidogo. Bado unajua kila kitu ni strategy. Nafikiri labda ameona ngoja aende easy, angalie gari, na pia kumbuka na navigator mpya, kwa hiyo ni changamoto kidogo, lazima msikilizane, then mkishaanza kuattack basi ni stage hizo mbili zinazofuatia.
Sani anaondoka naye katika stage hiyo ya kwanza akiwa anaelekea kupiga hizo section zake, lakini tunakuja kuangalia mbele yuko Raj ambaye kwa mara ya kwanza anaondoka car number 1. Ukiangalia pressure ya Ahmed Well, yuko Shanto hapo, yuko Sani nyuma, wapo kina Gurjit experience driver ambao tayari umeshazoea kuondoka nafasi ya kwanza.
Yes, hiyo ni changamoto kubwa sana kwake, na hiyo inaonyesha kwamba jinsi gani sasa hivi Raji au Arinda Dile ni driver ambaye ana pace nzuri na inabidi aonyeshe performance kweli kweli, maana bila shaka lazima afanye vizuri, na asipofanya vizuri basi Wakongo atakuja kuchukua nafasi ambayo amepewa ile nafasi.
Babu Gerard Miller akiwa na Peter Fox, bingwa mwaka 2017 ambaye tayari ameshatawazwa katika rally ile ya Kigamboni iliyofanyika iliyoandaliwa na DMC, akiwa amepita, na huyo ni Dara Mpande akiwa na Awad Bafadil GVB Subaru. Nataka kuona vizuri. Ushindani ni mkali katika position, hasa katika nafasi ile ya pili ambayo Daram akiwa katika position nzuri zaidi ya kuitetea akiwa na point takriban 80 na nafasi nzuri zaidi. Jamil Khan ambaye kwa mwaka huu hii itakuwa ni rally yake kama ya tatu, hana nafasi nzuri zaidi, lakini inaonekana kama vile kuna kuja kuharibu matokeo ya watu wengine.
Yes, anakuja wanasema ana disturbing the peace. Kwa hiyo wacha tuone. Nafikiri anajipa kama mazoezi kusudi gari sije kampotea, na labda next year inshallah anaweza akapata gari. Basi ni jambo zuri kuona kwamba bado anaendelea kucheza na bado pia yupo. Na kama tunavyoona hapo, huyu ni driver pia ambaye yupo na anafanya vizuri sana sana sana. Anaitwa Ajminda. Ajminda anafanya vizuri kwa kweli, ni moja ya madriver chipukizi ambao wana tumaini kubwa sana katika rally ya Tanzania, na tuna hope katika stage hii au katika rally hii ya Mkwawa atafanya vizuri.
Dereva kutoka Uganda Adam Esarauf akiwa amepita hapo. Nyuma yake yuko Rajpal. Rajpal naye katika msimu huu hakuwa katika nani nzuri, japo katika rally ya mwisho iliyofanyika Kigamboni alifanikiwa kumaliza na gari ambayo ya ndugu yake kutoka Harrison team ya Gurjita haikuweza kufanikiwa kumaliza. Kwa hiyo nao hawapo katika pace nzuri. Ukiangalia nyuma anakuja Adil Othman akiwa naye ana Evo 9 na Victor Jackson. Nao ni kati ya madereva ambao ni wazuri na wenye pace. Hapa tuko katika mashamba haya ya Mtibwa, maeneo wilaya ile ya nje kidogo ya mji au wa mkoa wa Morogoro. Unaweza kuangalia huyo ni Nadim Daudi akiwa na Maisa Mfaza. Section hizi ukiziangalia unapata picha gani? Na msimu unaokuja tayari pia wameshasema section zote ziwe close.
Yes, ni kweli kabisa. Section ni nzuri na section hizi ni zile section ambazo FIA kwa ajili ya safety, kwa ajili ya kila kitu, kwamba ndio section ambazo zinahitajika, ndio section ambazo za kisasa ambazo tunaweza tukaona pia zina, kwa mfano kama madriver hapa tunamuona Arinda Dile anakuja maximum kabisa, anaenda vizuri kabisa na ni performance nzuri anayo na ni kitu kizuri naona pia anapewa moto moto kidogo, lakini bila shaka atafanya vizuri na hii stage naona atafanya vizuri pia, maana kwa speed anaoenda na kwa pace ambayo anayo, kumbuka kama gari namba 1, basi ni changamoto kubwa kwake.
Jaribu kuangalia Proto inavyokuja huko, unaona kabisa imeachiwa na Rinda yuko mbele hapo, ana pressure kubwa zaidi. Tuone namna gani anachukua easy, anataka vizuri tu kuona ile. Mashabiki wamejitokeza wengi, na kama unavyoweza kuona Matete tuwaambia kwamba section hizi driver anakuwa yuko comfortable kwa sababu ana uhakika hakuna bodaboda anaokatiza au hakuna nani sio anakatiza katika section hizi. Wamejitahidi kadri wanavyoweza. Shanto huyo anakuja anachukua hiyo. Hizo do not miss ziko nyingi sana.
Yes, ziko nyingi na ni kazi ya navigator kuhakikisha kwamba azimisi driver azimisi. Alafu kingine anachoona kuna soft fulani hivi kama kuna loose gravel, ukiangalia kama gari unamuona sani kidogo amekuja maximum, kama gari inashindwa kusimama hivi, lakini na anajaribu kuiweka gari sawa sawa katika line kusudi aweze kuchukua hiyo kona. Nimegundua kwamba ni stage ambazo ziko tricky sana. Ukienda maximum sana possibly inaweza kukukosti usipokuwa na strategies katika kuattack hizi stages.
Gurjit Dani akiwa na GVB Subaru na akiwa katika section hizo, na tunaweza tukaangalia ni namna gani ambavyo anaweza kucheza. Amekuwa na msimu mbaya sana. Babu Gerard Miller yuko nyuma hapo. Na kikubwa ambacho Harry Singh wanachojaribu ni kuattack kadri wanavyoweza kuhakikisha kwamba wanakuja kwenye position. Ukiangalia GVB nyingine ya Dharam Pandya akiwa na Wadhi Bafadhili iko on fire kweli kweli, naye anatafuta position au kung'ang'ania nafasi yake ya pili.
Yes, bila shaka kwamba ameshapoteza championship, lakini tunaona hii ni moja ya kujipa mazoezi na kutest gari na kuweka rhythm, kuweka ile bondi.
kati ya yeye na gari, na kama unavyoona hapo alituahidi jana kwamba atafanya vizuri, basi tunategemea katika stage hizi, kwa sababu ni stage ambazo ziko fast na tunafahamu pia kwamba Daram yuko fast, kwa hiyo tunategemea atapata nafasi nzuri katika leo na ataleta changamoto kubwa kwa watu ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi, kwa mfano Ahmed Huwel, Grujit au labda na Jamil.
Gurpal Sandhu akiwa na David Sioka akiwa na Mitsubishi Evo 10, easy, wala mbwembwe nyingi hakuna. Unaona anachukua kona yake vizuri, yeye anachojaribu kuhakikisha tu kwamba ana maintain na anabaki. Sehemu unamkuta anakanyaga anakanyaga kweli kweli, sehemu ukikuta anachukua easy anachukua easy, hataki mara ametoka mara si umepoteza muda, lakini amepigwa sandwich hapo mbele yuko Daram, yeye yuko katikati, nyuma anakuja Ajminda ambaye ni dereva ambaye yuko very fast.
Yes. Ni madereva chipukizi hawa, madereva wapya ambao tunao katika rally yetu ya Tanzania ni madereva ambao wako fast kwa kweli. Hawa madereva wapya kiukweli wako fast, kama tukimwangalia Adili, tukimwangalia Ajminda, tukiangalia na watu wengine ambao bado hawajapata magari kama kina Tufel na nini, ni madereva ambao wako fast, ambao wanapa pressure kubwa kwa wakongwe ambao wapo, wakina Gerard Miller, wakina Daram, wakina Jamil. Ni fight ambayo ni nzuri ambayo tunaitegemea na ni kitu kizuri kwamba rally Tanzania inakuwa kuna madereva wapya ambao wako fast. Naam, Rajpal. Huyu ni Rajpal Dani. Anaenda vizuri naye.
Team Majipoa Sierra Zulu team wakiwa bado kuja nao katika section hii, section ya kwanza akacheza vizuri kabisa, amekwenda wide ili aweze kuchukua kona vizuri, lakini ile tuite nini, momentum yake ile take off.
Yes, design ametoka na kama amekosa grip ama kidogo amechelewa kwenye shifting, lakini amekuja maximum, lakini ame ease out, kwa hiyo hakuataki vile ambavyo inatakiwa, lakini inaonyesha kwamba jinsi gani yupo committed na stages na hata co-driver pia anaonyesha jinsi gani kwamba wako sawa sawa. Wacha tuone katika kona kadhaa. Of course imekuwa muda mrefu kwa sababu Adili hajacheza rally na tunategemea hizi kona mbili tatu za mwanzo zinaweza zikasumbua, lakini baadaye akishapata rhythm basi show itakuwa kabambe.
Section ya kwanza hii, section ndefu katika mashindano haya. Tuweza kuja kuangalia Rinda Dire bado yupo katika section hiyo, cheza vizuri kabisa, angalia, anachukua, angalia, inamtoa nje. Hii kona ukiiangalia unaweza ukaichukulia kimasiara masiara. Angalia, umeona tofauti hapa.
Hiyo sasa ndio ilibidi ishikwe hivyo hiyo kona. Ni nafikiri katika judgment labda alipata late early break ile, kwa hiyo ameikosa ile pale, lakini kona inatakiwa ibanwe kama hivyo. Angalia Wakongo wanavyoishikilia, yani inakuwa inashikiliwa hivyo, hauwezi kuitoa. Ukiitoa unaweza ukapata impact yoyote, unaweza kutoka nje ya barabara ikakusumbua.
Ukijaribu kuangalia madereva wote wengi lazima wabane kushoto ili aweze kuiattack vizuri ile kona. Raj kidogo ametoka wide, hali ambayo imemfanya gari imtoe. Angalia madereva wengine, kwa hata ikimtoa inakuwa inamrudisha kwa haraka zaidi ndani.
Yes, kidogo racing line pia zina matter. Nakumbuka car number one unakuwa kama sweeper wewe, kwa hiyo kuna grip fulani hivi unaweza ukakosa katika issues kama hizo, lakini wacha tuweze kuona jinsi gani watu wengine wanataka kama hapa tunaona Daram Handi anapokuja. Naam, Daram nimeona kidogo sasa mambo yanaenda kuwa mazuri. Kumbuka hii gari ni left hand, alafu anaanza kuataki kama hivi, ni kitu ambacho kinaita faraja na ni kitu kikubwa kwa mtu, unaweza kuona kwamba maendeleo sasa ni mazuri.
Unaweza kuona Jamil yeye ameamua kabisa Bana kabisa huku upande wake, upande wa kushoto, upande wa navigator, ili aweze kuichukua vizuri, kwa sababu hapo unachoangalia ni sliding ile ambayo kuna kama kuna mgongo ambayo ukicheza vibaya inakupeleka pembeni kule. Kwa hiyo tunaweza kuona madereva wote wamejaribu kutake hiyo riski na kuangalia namna gani wanaweza kuattack ka kona kama hako. Angalia huyu ni Ajminda. Shughuli ni nzito hapa.
Yeah, shughuli ni nzito, shughuli ni nzito.
Section ya kwanza hii.
Tunamuona hapo Adam Esalauf akiwa na Semakula Semka, naona wanaenda vizuri kabisa. Naona naye kidogo amekuja maximum na ameikosa ile kona, lakini kutokana na mambo ya Evo 10 basi amebalance na mambo anaenda kwenda vizuri. Tunamuona Rajpal naye akiwa na GBP. Yes, kidogo naona
Rajpal nahisi kama gari ina shida kwa sababu sio kwa spidi hiyo ambayo anakuja nayo.
yes, anaona kidogo anaitwa Adil Othman akiwa na navigator Victor chukua vizuri kabisa.
Nadim Daudi akiwa na Maisam Fazal, cheza vizuri kabisa katika hiyo kona na chukua flat. Hapa ni left right left flat left right flat.
Hapo ni mwendo maximum. Tuacha tuone mzee wetu akichukua hapo kona nayo vizuri. Kumbuka hiyo ni rear wheel kidogo ina changamoto zake. Mzee Taylor hapo akiwa na Isaac Taylor wako vizuri na possibly akimaliza hii anaweza kuwa champion wa magari ambayo yanatumia matairi mawili kuvuta nyuma.
Naona Ahmed Weld anatoka hapa. Inawezekana Raj amepata shida au ni nini, au alivyotoka ile nje kidogo imemletea shida. Cheza vizuri kabisa Shanto Saminad akiwa na Rahim Suleiman. Nafikiri gari labda sijajua nini tatizo kwa Raj.
Ya, gari nimeona ni gari namba 1, lakini kwa stage hii tumeona ameanza Ahmed Huel, lakini anyway wacha tuone labda atakuwa amepata shida, amepata breakdown, amepata puncture au chochote, basi tutafahamu. Tunavyoona hapa mpaka sasa hivi hiyo flat out gari zinakuja maximum na zinachukua hiyo easy jump maximum. Kwa kweli ni burudani tosha ambayo tunaipata. Mzee Gerard Miller naye anakuja chukua jump ya kwanza, chukua ya pili na anaelekea.
Kumbuka unaangalia section ya kwanza ya MKWAWA Rally of Morogoro. Cheza vizuri kabisa Dara Mpande hapo, chukua flat ile anakwenda. Ushindani unazidi kuwa yaani unazidi kupamba moto kwa sababu tunaweza kuangalia kama hapo Raj simuoni, inawezekana amepata labda breakdown yoyote. Angalia Jamil Khan huyo, lakini pia chukua flat nzuri. Shughuli ni nzito, section mbili alafu ndio unakwenda service point. Kwa hiyo ukipata tatizo ambalo utasema kwamba umalize, ni shughuli nzito kidogo.
Yes. Kama ukitapata tatizo katika stage ya kwanza hauwezi kufix katika stage ya pili, basi jua kwamba una mtihani mkubwa sana na possibly unaweza ukatoka. Lakini mpaka sasa hivi tunaona gari ambayo imemiss ni Raj, lakini the rest wanaenda vizuri kama tunavyoona Jiminda hapo anakuja maximum. Kwa kweli barabara ziko fast sana, barabara ziko fast sana na tunategemea watu watapata time nzuri na watu watapigwa pia. Kwa hiyo hicho ni kikubwa, lakini kwa stage hizi ambazo ziko fast basi watu watapishana sekunde kwa sekunde sana, na bila shaka itakuwa fight ni kali sana, kwa sababu tukiangalia kwa haraka haraka gari zote ni fast, gari zote ni top cars ambazo zina uwezo wa kupambana katika hizi stage. Ni issue tu yako driver na kuhakikisha kwamba gari yako iko poa na kuendelea kuhandle gari yako na kukeep katika lines ambazo zitakuhakikisha rally.
Cheza vizuri kabisa Nadim Zakaria Daudi, naona chukua kona vizuri, amepiga flat yake nzuri, lakini sijaona gari nyingine hapa ya Raj. Sijui naye amepata shida gani. Labda ngoja tuone nini ambacho tokea mzee Taylor akiwa anapita hapo. Sijajua wamepata shida gani. Cheza vizuri Ahmed Well huyo, piga kona vizuri kabisa.
Tunaweza kusema hebu ngoja kwanza tuwape watu burudani wapate kwanza wapate burudani katika section hii. Cheza vizuri. Tunaenda kuangalia katika section hii jinsi gani watu madriver wanavyo attack hii kona, anakuja flat, anakuja anachukua kona vizuri kabisa, anaondoka. Na hapa ndipo unapopata picha sasa driver, maana hii jinsi ilivyokuwa imekaa kama S hii kona. Unaona anakuja flat, anachukua S hiyo, chukua kona ya kwanza, anakuja anachukua kona ya pili. Flat out.
Yeah, ipo very tricky. Yani unaishikilia huko huko juu ilipo. Yani you just, haya ndo mambo ya left foot brake na unafanya vitu mbalimbali. Ni kitu kizuri na ni stage ambayo ni fast sana. Haipo tricky sana lakini ina loose gravel fulani hivi na unaweza ikakupoteza, lakini ni stage ambayo ni kukimbia kwa umakini. Secret hapa ni kukimbia tu, hakuna namna. Yani ni kukimbia na kuhakikisha kwamba gari yako unaiweka sawa sawa, lakini unless otherwise basi unaweza kuokotwa kwa dakika.
Hapa section hii unakuja maximum. Kama ni ule ni mtaalamu wa left foot braking, unacheza nayo tu kidogo, ina twist, inakuja kuna kona ya pili, inachukua tena ya pili, unaelekea.
Unaelekea.
Kwa hiyo ni wewe driver uwezo wako.
Makini sana.
Hii mambo au ndo gari kwa sababu
Lakini no, hiyo ni katika kupambana na racing line kuhakikisha kwamba unaikaba ile kona, unapata ile line.
na kwa sababu pia gari yake ni left hand, kwa nafikiri ameshindwa ku
Yes, judgment wise, lakini ni iko sawa, lakini anaendelea vizuri. Wacha kuona Jamil Khan kama anaweza kuona hapo pia anakuja maximum hiyo. Anachukua hiyo hapo kona, wacha tuone naye ataichukua katika level gani. Anachukua anaendelea tena. Yes, stage hizi ni kweli ni nzuri sana na kidogo hazisumbui katika gari, kama unaona ziko soft, haziko rough kama vile ambavyo gari za zamani au stage za zamani ambazo watu tulikuwa tunatumia, lakini kwa hii inakuja burudani zaidi na unaweka maximum ambayo wewe una uwezo nayo. Tunaona kama hapo mzee Gurpal naye iko vizuri, iko vizuri. Na
kuweza kuona jinsi madereva kila mmoja anavyokwenda na jinsi anavyoweza kuchukua kona. Ukiangalia Rajminda anachukua kona zake vizuri, anacheza vizuri. Lakini sasa mpaka sasa hivi kwa situation ambayo tunaiona hapa, gari mbili tayari inawezekana zimeshatoka kwa sababu hatujaziona, hatumuoni Raj hapa, hatujamuona Rajpal pia, yani Harinda Dire, maana ukisema Raj unaona Adam Rauf the way anavyokuja na the way anakapokuja kuchukua kona, tuangalie anachukuaje kona yake.
Wise ametoka kabisa, mnaona hadi ameenda kule kwenye ambapo kuna mchanga, kwa hiyo amekosa ile grip ya ku fast out, lakini yuko vizuri na ni vile kwa sababu ana advantage ya Evo 10 kwamba muda wote inakuwa apotezi ile lag, apotezi time. Kwa hiyo ni vizuri. Naye azidi naye anazidi kupambana kuhakikisha kwamba anazidi kuwapa challenge ya top cars au watu ambao wako mbele. Kiukweli ni performance nzuri, na acha tuendelee kuona kwa gari zingine ambazo zinafuata.
Kija Jaribu kuangalia, unaona kabisa ushindani ni upo mzuri tu. Huyo ni Nadim Daudi akiwa na Mike Mkwago, angalia anakuja na anachukua kona yake vizuri, angalia anakwenda anapiga kona nyingine, anachukua flat out ile, na hapo ndipo unapoona kwamba ushindani unazidi kuwa mzuri na unazidi kuwa mkali. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia tu nini ambacho kinaendelea. Muda ukiwa unapita hapo, tukiwa tunakwenda kujaribu kuona section ya pili nini ambacho kitatokea vipi katika section hiyo.
Bahati mbaya tumepata ajali. Tulikuwa natoka pale kwenye spidi. Sasa kabla kona nimeanza kupiga brake, naona nimepotea brake na brakes zimefail. Sasa hii kukwepa hii fereji hapo, nimekata kona, gari kapiga culvert ile pale na kaanguka kwenye fereji. Ni mashindano, ni kawaida hiyo. Na hii imetokea mara ya kwanza, so it's part of experience.
Nilitegemea kama tutamaliza rally because last rally nilimaliza gari ikasumbua, and I think this hii rally ilikuwa bahati mbaya tu, gearbox imeharibika tu. Yeah. So I think ilikuwa bahati mbaya tu, hamna kitu kingine nisema.
Naam, hicho ndicho ambacho kimewatokea madereva wawili Rajpal pamoja na Harinda Dire katika section ya kwanza asubuhi tu mapema. Hali imekuwa. Angalia section ya pili, huyo Ahmed Well anawapa watu twist zile katika stage, spectator stage hiyo ndani ya section ya pili.
Yes. Bila shaka tunaona hapo Ahmed Uwele akitoa burudani kwelikweli. Tunaona ni vitu fulani ambavyo Proto ambayo inategemewa kufanya kwa sababu ni short wheelbase, kwa hiyo ni rahisi sana kuitwist na kuitupa, na ukiangalisha na torque yake ile ambayo inakuwa ina Evo 10 internals, basi inakuwa ni burudani kwa kweli. Tunaona Ahmed, tunamwona hapo Shanto amepata
Ameanza vizuri, lakini naona kama vile labda gia labda imefyatuka hivi au nini, yani au clutch na shida au kitu gani sijui.
teleza kidogo. Yes. Kama unavyoona hapo, Sun Bird naona naye anachukua hizo spectator stage hiyo. Kwa kweli ni burudani tosha. Ni madereva ambao wanaweza kutoa burudani na ni madereva wazuri sana kwenye stages, tukianza kumwongelea Sun Bird.
Moja ya section tamu ambayo imetengenezwa hapa, spectators wala uhitaji kukimbizana, unasubiri hapo, unapata show yako, unapata burudani.
Unapata show
Ukitoka hapo kwa hiyo hata wewe unayetuangalia hapo sasa hivi unaona unapata burudani ya kile ambacho kinaendelea katika section ya pili katika mashindano haya ya MKWAWA Rally of Morogoro. Angalia, huyo ni Gurjit anatoa show yake hapo ndani na yeye.
kabisa kabisa. Hebu ukiangalia kabisa kitaalamu hii gari inaonekana ipo vizuri na ipo tayari kwa ajili ya mashindano. Ni Gurujit ambaye anafanya vizuri zaidi, na tumeona hata katika stages ambazo amefanya pia, stage ya jana ambayo ilikuwa special stage pale mjini, na hata hii pia stage namba 2 kidogo amefanya vizuri. Ni kitu kizuri, na yeye ameongoza yes, ameongoza ametumia dakika 13 na sekunde 20. Kwa hiyo unaona kabisa Gurujit yupo on fire kweli kweli, na tunategemea atafanya vizuri kwa pace kama hii ambayo anaenda nayo.
Gurjit katika section ya kwanza ametumia hiyo dakika 13 na sekunde 20, alafu nafasi ya pili ikiwa imechukuliwa na Nadim Daudi. Hivyo tena sasa unapata picha hapo, hao akina Dara Moto wamechapwa na Nadim, dereva ambaye anaweza kusema kwamba ni upcoming driver ambaye yuko very committed akiwa na navigator ambaye yuko committed.
Na rookie, dereva mpya kabisa.
Angalia Dara Mpande amecheza vizuri sana na Wadba Fadil. Anahitaji kupush kweli kweli, kwa sababu kama itaendelea hivi basi Nadimu anaweza akatoka katika nafasi nzuri zaidi na Gurjit. Zile gari ambazo hatutaki kuzipa nafasi basi ndizo zinaweza kuleta matokeo tofauti na kile ambacho tunategemea.
Kabisa kabisa, hizo ni kitu kizuri ambacho tunategemea. Namuona hapo Jamil Khan akiwa na navigator Mustafa anaenda vizuri, na kiukweli katika stage hizi basi Jamili utafly, anakupa burudani kama hapo unavyoona N12 hiyo imeshikiliwa. Kikweli ni performance nzuri na kitu kizuri Spectators ambazo wanaenjoy hapo pia kuona hii stage ya Iboi, yani unaweza ukakaa hapo ukaangalia stage zote, yani usiende popote, ukawa umepaki gari yako hapo ukaangalia vizuri kabisa sehemu ambayo iko salama. Marshals kama hapo tunaona mzee Gurpal Sandhu pia naona anakuja vizuri, amekuja vizuri sana kidogo. Mimi nikafikiri anataka kutupa vitu mbalimbali. Wacha tuone performance nzuri kabisa. Ni mzee ambaye yupo clean kabisa, anamaliza rally, consistency yake ina favor, ni kitu kikubwa kwake, na cha msingi ni hicho, kumaliza rally na kuhakikisha kwamba gari iko salama.
Sogea hapo, sogea hapo, sogea hapo. Hapo sogea. Nakuja huko.
Ajmin Dadani katika ile section ya kwanza ukijaribu kuangalia, hakuwa mbali sana. Cheza, jitahidi kucheza kadri anavyoweza. Angalia anavyokuja, anacheza vizuri kabisa katika spectator stage akiwa na Absalom Aswan, navigator kutoka nchini Kenya, cheza vizuri kabisa katika stage hiyo, akiwa ametumia dakika 13 na sekunde 38 akiwa ameshika nafasi ya 8. Dereva kutoka Uganda Adam S. Rauf entertainer, anaweza akatupa vitu mbalimbali hapa, kama unavyoweza kuona hizo sideways.
Yes. Adamu ni mzuri, ni madereva vijana ambao wana vitu mbalimbali. Unajua Michael, madereva hao vijana unajua wanakuwa wana extra vitu fulani fulani ambavyo vinatoa burudani kwa watu pia. Nakumbuka Adam Wesa Rauf ni dereva ambaye amecheza rally nyingi sana Tanzania na nategemea atafanya vizuri pia.
Sogeni hapo, sogeni huku, sogeni hapo. Hapo mliosimama hapo.
Tunamuona huyo gari namba 20 hiyo. Kweli ni performance nzuri. Ase, hii ni kitu hatari sana eh?
Sogeni hapo eh.
Angalia, anapitiliza huyu
Huyu mtu ai overshoot bwana.
ame overshoot.
Kweli alikuwa amekuja maximum kweli kweli.
Ladimu amekuja maximum, na hapa ndipo unapopata picha kwamba kwa nini ameshika nafasi ya pili katika section ya kwanza.
Mimi nikafikiri pale anataka kufanya nini, nikawa nimeshikilia kwamba kuhakikisha nione anafanya nini. Unajua anayemfuatia ni teammate, wote Adili na Nadim, basi wote ni teammate. Kwa hiyo nikategemea kwamba vipi wanataka kuchapana kwenye hii special stage, lakini nimeona amepitiliza
Hapo unajua kuna Adamu, kuna Adil na kuna Nadim, timu moja, na kila mmoja anataka kuonyesha uwezo wake.
Sogeni hapo, sogeni hapo.
Na kwa space hii ambayo anakwenda nayo Nadim, mimi nakwambia msimu ujao atawasumbua madereva wengi sana.
Sogeni hapo.
kabisa. Hicho ni ndio ambacho kipo. Kumbuka na gari mpya na nashangaa
Lakini Navigator pia ana confidence, ndio maana ana uhakika na kile anachokifanya.
yes, na kingine kwamba yani within a short period ambayo amecheza hii gari amecheza nayo rally mbili tu, lakini performance ni ya ajabu.
Hii ni na yeye mwenyewe akiwa amecheza rali tatu tu.
Yes. Nikiangalia katika hizi hesabu ambazo stage ya kwanza waliocheza leo,
Ametumia dakika, ameshika nafasi ya pili kwa lugha nyingine. Dakika 13 na sekunde 26.
yes, unaweza kuona. Kwa hiyo amewachapa top drivers karibia wote ambao wapo. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwake na ninaonyesha jinsi gani kwamba ana pesi na atafanya vizuri siku au rally zijazo.
Kwa anaona anazitendea haki hizi kamera hapa chini. Cheza vizuri kabisa, ana take off mzuri, anakwenda, tunakuja kuangalia, angalia Shanto vipi tena kule, anakwenda kutafuta nini? Amerudi.
Unajua bwana, hizi kama N10 hizi N11 ni kwamba yani wewe itakufanya unajua hizi stage ziko fast sana. Kwa hiyo inabidi wewe ujishikilie muda wote unavyoona hapo, yani hakikisha kwamba upotezi.
Timu moja gari nafikiri ina shida, nafikiri kama ina miss kata. Na timu moja hapo wanafuatana wanakimbizana. Sani yuko nyuma hapo. Unajua ukijaribu kuangalia jinsi zilipopangwa, Raja amekwisha toka tayari. Kwa hiyo yuko Ahmed Well, yuko Shanto, timu moja hao. Nyuma yao yuko Sani, akiwa naye anajaribu kutaka. Sani ana historia nzuri ya Morogoro, hatujui nini kitakuja kutokea.
Yes, Gurujit naye anakuja.
Huyu Gurujit anakuja vizuri. Kwa hiyo unapata picha ya jinsi mambo yanavyozidi kuwa. Babu huyo Ushindani bado ni mkali katika section, na ni section fupi kama kilomita 15.
Kwa Ushindani, fight ipo kali sana kweli. Yes. Section ni tough sana na watu wanahakikisha kwamba hawapotezi seconds kwa sababu hapo kuchanganya kidogo tu umechapwa. Kama unavyoona hapo Dara Mpandia naye anakuja, naye anaenda vizuri kabisa, amechagua line nyingine. Hii line naona iko mbaya, bora uka keep right kidogo at least, au unaweza ukatoboa, lakini kweli wanatupa burudani kabisa ambayo kama unavyoona hapo Jamil Khan. Naam.
Good pale naona kama kafunguliwa hivi.
Naona kama naye kashaona kuna opportunity kwamba na mimi nikipush naweza nikaondoka na ndoo leo hapa. Nikipush na mimi naweza nikakamata hizi top 3 hapo juu. Kwa hiyo naye anajaribu kuona anatumia nafasi yake. Maana bwana huwezi jua, rally ni mchezo, yani unaweza kutegemea chochote ambacho kinaweza kikatokea. Kama hapo tumemuona Raji ambaye tulitegemea labda angeweza kufanya vizuri ametoka, na pia tumemwona Raji pale naye ametoka. Kwa hiyo ni bado tuna madereva wengine ambao wanafanya vizuri kama unavyoona Adili hapo akiwa na Navigator wanapita vizuri kabisa. Nadim naye anakuja vizuri. Inaonekana ni tishio kweli kweli kwa nafasi hizi za juu ambazo top drivers ambazo wapo. Wacha tuendelee kuona performance. Unaona kidogo
Shughuli hatari. Angalia jinsi mkoa walivyopita. Cheza vizuri, kuna sand hapo. Pita kwenye ditch hapo, kwenye water splash hiyo watu wanaichukua, alafu unakuja mbele kuna sand fulani, alafu kuna kona.
kuna sendi fulani, kuna kona, kwa hiyo ikikuchota hiyo yes.
Angalia gari inavyotupwa.
Unaona gari inasinzia kama hapo. Kweli unapoteza hapo. Ngoja tuone Sandblade anakuja kuwa anaiattack vipi hiyo sand ambayo inaweza kumkaba hapo. Naam.
Amecheza vizuri, amechukua racing line yake vizuri.
Amekeep kabisa kuonyesha kwamba haipotezi na ile bado gari ameishikilia kule kule juu. Tuone Babu.
Babu amekwenda wide akaja akachukua kona yake vizuri kabisa. Kinachomata hapo ni namna gani usipoteze muda katika kuchukua hiyo kona. Watu hiyo water splash wanaitendea haki kweli kweli.
Wanaichapa kweli kweli, wanaichapa kweli kweli. Lakini inabidi unaichapa kiupande upande, ukiichapa nzima nzima unaweza kumalizia rally yako hapo.
Section ya pili ya MKWAWA Rally of Morogoro. Kumbuka kwamba haya ni mashindano ya mwisho kwa mwaka huu 2017. Na Racing Show inakupa kila kitu ambacho kipo katika section hii ambazo hukupata nafasi ya kuziona kama ulikuwa section, lakini pia wewe ambaye angalia hiyo water splash imechukuliwa sideways.
Kistaili yake nikasema nataka kuichapa sideways hii, anataka kumuogesha Navigator, lakini
Alikuwa anataka kutupa style gani sijui ya kuchukua hii water splash.
Lakini nimeona ameikuta ghafla, kwa hiyo nafikiri akaamua ichukue kistaili nyingine, lakini ni performance ni kama hivyo unavyoona kwamba Adili anafanya vizuri zaidi na performance yake kama unavyoona anakuja maximum, ana attack. Ni driver ambaye aggressive sana.
Nahisi nani amepata shida. Gari yake nafikiri ina shida. Naona amewasha hazard.
Masha hazard.
Yake naona yuko Babu Mzungu yuko mbele.
Babu Mzungu
Tumeweza kuangalia loop ya kwanza ikiwa imemalizika, yani section ya kwanza na ya pili, lakini pia tumeweza kushuhudia gari mbili zikiwa zimetoka katika mashindano hayo, gari ya Rajpal na gari ya Raj D, na tumeweza kuwasikiliza walichozungumza nini ambacho kimepelekea hapo. Lakini pia ninaye Tutamsikiliza dereva, veteran driver anaitwa Pagal Singh. Watu ambao wamsikia Pagal Singh, leo niko naye hapa katika section hizi za Mtibwa, atatuambia na yeye anaonaje katika loop hizi zilizopita sasa hivi, nini ambacho anakiona na tutegemee nini katika loop ya pili. Pagal, mambo vipi?
Safi tu.
Niambie, umeweza kuangalia loop ya kwanza na labda unaweza ukatuambia gari gani ambayo unaiona iko kwenye pace nzuri, lakini pia tumeweza kuona Raj pamoja na Raj Pal na Raj D wakiwa wametoka kwenye mashindano.
Ndio tumeona na sisi tumeshuhudia yule amepindua. Sasa sijui alivyosema ni brake imefeli. Sasa tuwezi kujua ni brake tu au labda amemiss BF corner. Hakuwa anafanya vizuri. Alafu na Raj ile na yule Hari Singh amesema gearbox ndio imekufa. Ndio tumemkuta tu. Lakini wengine naona wamefanya vizuri kama Huel ameenda vizuri. Sunny Birdi amefanya vizuri sana. Tena he was fastest tulipokuwa tumesimama sisi kwa section ya kwanza. Hata Raj amepita vizuri sana. Na wengine pia wanafuatilia wamefanya vizuri. Sasa sijui tuangalie tena hiyo loop ya pili.
Unahisi nani anaweza akatoka vizuri zaidi labda katika loop hii kulingana na zile loop ya kwanza?
Tulivyoona loop ya kwanza watu walivyopita, kama Sunny asipopata shida alikuwa amefanya vizuri. Sunny Birdi. Alafu Ahmed Well pia tumekuta amepita vizuri.
Kwa kweli tuna matatizo ya pump ya mafuta ambayo inapeleka mafuta kutoka kwenye tenki kwenda kwenye engine. Hatuna muda, muda hauwezi kuturuhusu mpaka tufungue tenki, tuchane tenki. Kwa hiyo naona mwisho safari ndio hapa imeishia leo. Next time, safari ijayo. Bahati mbaya tulikuwa tunaenda vizuri, tulikuwa tunaongoza mpaka tumeretire, mpaka tumetoka hapa tulikuwa tunaongoza, lakini nasema kwamba huu ndio mchezo, ni kitu cha kawaida kabisa. Na nawashukuru watu wote walio support na bado watu wa Mkwawa wapo na washiriki wapo. Tuendelee kuwashangilia. Tutaonana tena safari ijayo.
Haya ndio mambo yametokea. Tumeweza kumsikia
Hizi ni habari.
Ahmed Well akiwa nje ya mashindano. Sasa tunaweza kuona gari ya Shanto ikiwa mbele. Hii inakuwa ni hatari. Tunaweza kuona Raj akiwa gari ya kwanza akitoka. Ahmed Well akawa gari ya mbele naye ametoka. Sasa Shanto yuko mbele hapo, na ukianza kuangalia katika section ile ya pili ambayo ndio section ya tatu katika mashindano haya, Ahmed ametumia dakika 7 na sekunde 55.
55.
Anayemfuatia ametumia dakika 7 na sekunde 57, tofauti ya sekunde 2.
Yeah. Yes, kama nilivyokuambia Michael kwamba hizi stage ziko fast sana, ziko a bit tricky na kama unavyoona kidogo na njia zake ziko namna hiyo. The only thing kwamba unachotakiwa kufanya hapa usi attack to the maximum, yani kuwa strategic, yani you don't have wewe kuwa namba moja kusudi ushinde hii rally. Unaweza uka keep hapo katikati tu watu wakajieliminate wenyewe, then ukapata nafasi yako nzuri. Kwa hiyo you don't have ku attack to the maximum ambapo ita risk hadi nafasi yako au position yako kwa ajili tu ya kwamba unataka kuchukua hizo stage, lakini unaweza uka hold up, lakini ukaona jinsi gani unapata rhythm, ndo baadaye utaanza kupush.
Section ya tatu kwa katika mashindano haya MKWAWA Rally, lakini section ya pili kwa siku hii ya leo tunaweza kuona gari kadhaa zikiwa zimeshapita hapo, na hiyo ni gari ya Dara Mpande akiwa na Wadba Fadil akiwa anajaribu kupiga, kwa maana ya kwamba loop ni ya pili hii sasa. Tuone katika loop hii watakava muda ambao waliutumia wa kwanza, ambapo Dara Mpande yeye kwake alitumia muda wa dakika 13 katika section hii, dakika 13 na sekunde 30. Sasa tuone baada ya loop hii atakuwa amepunguza au atakuwa ameongeza time. Hiyo tutakuja kuangalia, tutakuja kuona pia hata Jamil naye atakuwa amekava muda. Maana unajua unaporudia ile section Unategemea kuona kitu tofauti kidogo. Katika ile mzunguko ule wa kwanza ametumia dakika 13 sekunde 57. Kwa hiyo utakuja kuangalia loop hii atatumia muda gani, chini yake au atatumia zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni ushindani ambao upo na tunaweza kushuhudia gari tatu zikiwa tayari zimeshatoka katika mashindano haya. Lakini pia hatujui gari nyingine tumeona kama ya Adam Essa Rauf inaonekana ina shida, hatujajua shida ni nini. Labda ikirudi katika loop hii na hiyo hapo unaweza kuiona. Nafikiri itakuwa sasa iko vizuri. Itakuwa iko vizuri. Naona yuko on fire.
Yes. Tupo katika raundi nyingine kabisa, tupo katika stage ya 5 kwa siku ya leo. Ni wanaenda vizuri kiukweli, wanaenda vizuri na ingawa Adam Essa Rauf anakuwa na misfortune hapa na hapa, lakini naona kidogo is back on the game. Naona ataendelea vizuri na kama tunamuona Adili naye anaenda, lakini kidogo labda naona anaitafuta ile njia yenyewe kabisa kuhakikisha kwamba unaenda vizuri. Hapa kama nilivyokuambia Michael kwamba stage hizi hautakii kwenda, hautakii kuwa aggressive sana kwamba kuhakikisha kwamba wewe unakaza pale mbele. Kuna impact yake pia. Kuna impact yake kwenda maximum kila stage. Lazima uwe strategic kuhakikisha kwamba unachukua. Kama tulivyoona kwamba alianza Arinda Dile ametoka, akafuatia Rajpal ametoka, na sasa hivi tumepata habari hiyo kwamba Hamed Uel kwamba atashindwa kuendelea, amepata mechanical issues mpaka wa fix itachukua muda, kwa hiyo ameamua kuretire. Kwa hiyo tunaweza kuona, wacha tuendelee kuona stages wanaendelea vipi na tuone time yao mpaka time muda unapokwenda.
Mzee Frank Taylor, Babu Mzungu akiwa na Isaac Taylor na two wheel hiyo. Wao hawana mtu anayeshindana naye hapa, wanachohitaji ni kumaliza ili ajihakikishie tu ubingwa. Shanto Samir Nahad huyo, angalia anavyochukua kona, akachukua kona vizuri, lakini nafikiri ameiwahi.
Yes. Shanto tumeona yuko vizuri, amechukua kona vizuri, lakini kama amekuwa tofauti kidogo na vile ambavyo wacha tuendelee kuona. Naam.
Wame keep in wengi, unaona na huyu naye ame keep in.
Hiyo ni vizuri zaidi, bora ukeep in kuliko ukakosa grip katika ile nani sana. Naam, na hiyo kona yenyewe pia inakaba kama unavyoona pia, yani kuna ka do not miss fulani hivi kwamba hautakii kuikosa. Ukikosa tu basi ndo kama tunavyoona pale mambo yalomkuta Raj. Kwa hiyo lazima uende vile ambavyo notes zinasema au vile navigator anavyocommand gari. Naam, Daram amechukua vizuri kabisa hapo na anaendelea vizuri. Kweli Daram naye anaenda vizuri na performance yake naona inapanda kutokana na rhythm ambayo anaipata.
Hapa utafikiri notes zote zinasoma neno moja.
Lazima hiyo easy in afu na fast out. Ni pako tricky sana, pako
Hakuna amechukua wide. Wote wamechukua wame keep in.
unakunguta vumbi hapo ukichukua wide. Yaani hapo unakunguta vumbi vizuri kabisa.
Unless otherwise labda uiwahi hiyo kuichukua kidogo,
Unajua upande wa pili kule kuna msingi.
ndio ambapo Raj ameangukia huko.
Kwa hiyo sasa lazima uwe makini. Naona kidogo Esa
Huyu so Adamu Essa tunayemjua, nafikiri gari ina shida.
gari ina shida na misi na nini, anaona anapambana na hali yake. Esa ana misfortune nyingi sana toka akija hapa Tanzania. Yaani rally zake nyingi anamaliza kwa shida sana. Nafikiri apate time nzuri ya kuanza kutengeneza gari kuhakikisha kwamba gari iko sawa kabisa.
Ushindani unazidi kuwa mkali na tunaweza kuangalia gari hizo timu Sera Zulu zikiwa zinafukuzana. Cheza vizuri kabisa Nadzak, tunaweza kumuita hivyo, unaweza kumuita Nadim. Babu yuko nyuma hapo, Babu Mzungu ameshikilia kweli kweli hiyo.
Shikiliwa kweli kweli. Alitafuta hivyo.
Nissan imeshikiliwa kweli kweli, Nissan Silvia hii.
Babu hiyo yuko vizuri, yuko vizuri kweli kweli.
Anahakikisha akimaliza tu ni champion, ana tatizo, ana mshindani. Kwa hiyo ana enjoy tu kwa sababu gari zote hapo ni group N car na hizo S ziko chache.
Kulikuwa kuna entry mbili, Isaac Taylor na mzee Frank Taylor. Lakini sasa kilichotokea wakakosa navigator wote. Kwa hiyo ikabidi mmoja sacrifice.
Afi na
Sasa nani anaenda kumsomea mwenzake?
ni
Mzee Frank angeenda kukaa kwenye BM asome ramani.
lakini mimi naona wamefanya uamuzi wa sahihi kwa sababu Isaac Taylor mwaka jana alikuwa champion. Kwa hiyo sasa huu ndo muda wa kumwachia mzee naye awe champion. Just like that kwamba ameamua tu na professional yake Isaac ni navigator. Kwa hiyo akaamua.
Inabidi tu aingie kwenye two wheel pale kwenye Nissan Silvia hiyo. Tunaweza kuangalia jinsi flat out hizo zinavyoachiwa. Sani huyo yuko on fire kweli kweli, yuko on fire. Cheza vizuri, cheza vizuri. Bado ushindani mkali. Hii ni section ya tatu. Tunaweza kuja kuangalia jinsi gani madriver wanavyozi attack hizi kona. Cheza vizuri kabisa Gurjit.
Yes, Gurjit yupo vizuri kweli kweli na bila shaka time zake anakuwa na time nzuri kabisa ambazo anachukua hiyo hapo hairpin hiyo. Ana time nzuri kabisa ambazo tunaweza kutegemea. Nini tena?
Naona amepata shida au nini?
Nimeona baada ya kuchukua tu ile hairpin ya
Kama amepata shida. Babu Gerard Miller bingwa huyu, na enjoy tu, anakula good time.
yes, anakula good time kwa sababu kwa ajili ya mchezo anaupenda na tayari champion, kwa hiyo ana tatizo yeye. Unaweza ukasema hana mpinzani, lakini ndo vile.
Katika rally 7 naona Gurjit gari ina shida, sidhani kama anaweza kuendelea tena. Naona wako hapo, Babu amepita. Anaweza kusema Babu katika rally 7 alizocheza, rally 2 ameshika position ya kwanza.
Yes.
Rally ile Kilimanjaro na ile rally ya Iringa. Hizi rally nyingine zilizobakia anaingia kwenye podium.
Yes, zote akimalizia
Sasa nafikiri anataka kupambana na vijana, hii rally ya Morogoro achukue ile, atengeneze ile, au amechukua rally tatu katika rally 7.
katika raundi nzima. Yes. Naona naye anapambana kuhakikisha kwamba ana keep hiyo kwamba yani pamoja na yote kwamba mimi ni legend na bado nitaendelea kupigania nafasi yangu na nichukue hii rally. Kwa hiyo tuone. Tumeona hapo Daram anachukua hairpin hiyo. Yes, unajua hairpin hiyo imekaa tricky kweli kweli na kama kadichi fulani hivi ambapo unaweza ukaumiza gari ukiichukua vibaya.
Cheza vizuri, cheza vizuri. Ushindani ni mkali. Hii loop ni ya pili na section inaweza kuambia ni ya tatu. Kwa hiyo unaweza kupata picha namna gani madereva, angalia twist hiyo vizuri, anachukua mzee left foot braking.
Hapo anakupigia Scandinavian flick hapo, kwa hiyo ni burudani kabisa, lakini hapo alipokaa hapo lazima uache bumper hapo. Kweli Jamii anafanya vizuri kweli kweli, na gari tunaona kidogo inamsupport, ingawa mwanzo alikuwa na gari ambayo ina nguvu zaidi ya N10, lakini sasa hivi pia na N12 hii anafanya vizuri, na tukilinganisha na rally ya Kigamboni na hii hapa kidogo, bila shaka ataendelea kufanya vizuri unless otherwise apate matatizo.
Mzee Good Paul Sandu yupo na anaendelea easy like that. Namuona Pagal huyo shangilia mzee Pagal naona yuko vizuri.
Pagali huyo. Huyo everywhere, yani huyo naweza kuambia leo ipo Arusha afu rally ipo Tanga, lakini the following day mnakutana section, ujue amefikaje.
Tena section. Ajminder Singh yupo bado anaendelea, amebakia peke yake katika timu ya Harry Singh. Tunaweza kuona Gurjit, sijui kama bado ataendelea, lakini sidhani. Gari mbili GVB zikiwa zimetoka, sasa amebakia yeye kuibeba timu.
Unaona, yes, Gurjit amebakia ametoka na Rajpal ametoka
Unaona kuna back to back, unaona nafikiri Adili amempa site.
back to back hapo. Yes, kuna kitu ambacho nilikuwa naona pale
Nani Adam ametoa site. Naona
kwa Adili kidogo alikuwa anatembea kwenye dust ya Adam, kwa hiyo kidogo lazima itakuwa ilimslow.
nafikiri gari itakuwa ina shida na loop hii ni ya pili. Bado kuna loop nyingine moja imebaki, kwa maana ya kwamba akitoka hapa na kwenda section ya nne, alafu arudi tena kupiga section nyingine mbili. Sidhani.
Yes. Sidhani, naona kama ataenda hivi basi ni sawa, lakini kiukweli Adam Essa Rauf anakaribia kupata shida au tayari ana shida kubwa ambayo inaweza kumsababisha akaretire, lakini wacha tuone tatizo lake ni kubwa kiasi gani na vile kuona anaweza akalifix. Maana hakuna service hapo, anaenda kwenye stage nyingine akiwepo gari ikiwa mbovu hivyo hivyo.
Naam, asante. Kwa lugha nyingine unaweza ukampigia mtu salute the way jinsi anavyokwenda Adam Ize amalize section. Gari hii ina shida toka section ya pili, tunaweza kuona hivyo na nafikiri haija nampa hope kwamba ipige ipige, lakini unaona kabisa gari
Hii gari ni ile gari ilikuwepo ya Duncan Mubiru na amenunua kwa Duncan Mubiru na toka
bana, umemwona Nadzak kwanza
anatupa vitu mbalimbali. Ni burudani ambayo yani utafikiri kwamba hii Evo 10 anayo hapa kwa muda mrefu sana, lakini nafikiri labda kwenye mazoezi labda alikuwa anatumia ile ya Nadimu, ile walikuwa wanatumia ya Naimu ya yes, na hisi watakuwa walikuwa wanafanya
ile Evo 9 ile, yeah, ambayo ndo hii inacheza anacheza nayo mzee wa Scandinavia.
yes, kwa sababu yani haiwezekani mtu awe kutoka kwenye fresh afu aje kufanya vitu mbalimbali kama hivi. Kwa kweli ni burudani ambayo inaleta faraja pia kwamba jinsi gani anaonyesha kwamba ana uwezo binafsi ambao anao.
Nahisi pia hata gari ya Babu Mzungu imepata shida, haiwezekani amechelewa kutoka namna hiyo, lakini yote wanaendelea kupambana. Section bado, loop ni ya kwanza, loop ni ya pili hii ikiwa inamalizika, tunakwenda kwenye section ya nne sasa, tuone nini kitatokea. Angalia Shanto anaendelea kutupa burudani katika ile spectator stage,
Yes, naona Shanto anaendelea kutupa burudani.
hajarudia makosa ya mara ya kwanza.
Ya hajarudia. Tumeona kama vile gari ameendelea kuishikilia. Ya hizi hivyo N10 hizi N11 ni kwamba inabidi uishikilie huko huko, maana ukiachia kidogo tu inaanza kusinzia, alafu utakosa kile ambacho unatakiwa kuwapa wananchi au spectators ambazo wanakuangalia. Kama hapo unavyomuona hivyo 9 bwana anaitwa Sunbreed, ana performance nzuri kweli, na mpaka sasa hivi kumbuka kwamba Breed hajashinda hata stage moja. Ni kitu ambacho si cha kawaida, lakini ana rhythm nzuri na ana performance nzuri na kwamba na bado time zake pia ni nzuri. Mzee Gerald Mila akiwa na Peter Fox. Yes. Na kidogo ameamua kupush kuona kwamba kai mbali na vijana ambao wanaona kama time yao inaoa imeanza kumchapachapa, lakini performance nzuri na Evo 9 hiyo ipo katika performance nzuri kabisa.
Unaweza kuona katika section iliyomalizika hapo, section ya nne, mzee Gerald Miller akiwa ameongoza dakika 13 sekunde 10, akifuatiwa na Sani dakika 13 sekunde 19.
Yes. Unaona hapo Sani dakika 15 sekunde 19, na pia tumemwona mzee Gurpal.
Huyu ni Nadim akiwa na dakika 13 na sekunde 57.
Nadimu bwana. Nadimu. Unaweza kuona hiyo performance ya Nadimu. Kwa kweli ni performance nzuri kabisa ambayo time yake ambayo ameiseti. Bila shaka final stages tutakuwa na time nzuri sana na atafanya vizuri sana Nadimu.
Jamil Khan, mmoja madereva wa kipenzi cha mashabiki wengi, ana mashabiki wengi kweli kweli, akiwa amepita hapo na watu wengi wamemshangilia. Tunaanza kumwona mzee Gurpal. Mzee Gurpal anatupa naye vitu, msione kwamba hawezi. Unaona sideways hizo safi.
Ana makuu, anahakikisha kwamba yupo na mzee mwenzake Davis Yoka. Wako vizuri, wanaenda vizuri na wanachukua time zao, na kumbuka champion hiyo bwana. Kwa hiyo don't underestimate. Unaona Jiminda bwana ndo timu ambayo imebakia sasa hivi. Harry Singh ndo gari ambayo imebakia, akiwa na N10 hiyo ameshikilia. Naona kidogo amepata shida cosmetics tu kidogo hapo mbele kwenye bampa yake, lakini yuko vizuri na time yake pia, bila shaka atafanya vizuri zaidi, na akiendelea kufanya hivi pia ni performance nzuri.
Team Sierra Zulu bado yupo hapo, cheza vizuri kabisa akiwa na Victor Jackson, unknown driver huyu, naweza kusema kwamba from kule kule, from there to here.
Hatari, ni performance nzuri kabisa.
Ametoa burudani yake nzuri tu hapo.
Mara nyingi tunategemea kupata gari performance nzuri kutoka kwa gari namba 20, huyo akiwa na Victor Jackson. Ni performance nzuri na driver bora kabisa ambao tunawategemea katika kizazi kipya hichi ambacho tunacho.
Nadim, the way jinsi anavyoendesha huwezi kumtegemea kwamba wale top driver kule mbele anaweza wakawapika, ila ukimaliza stage ukicheki time yuko kwenye podium hapo. Kila stage ya kutoka tumeanza yuko kwenye top 3.
Yupo top 3 hapo.
Kwa hiyo unapata picha hii gari imefunguka ghafla
Ya, hii gari naona ipo off and on, off and on. Sielewi ina tatizo gani. Hiyo.
au ikiona mashabiki ina
Umeona tayari. Labda kama hapo tayari imeshazingua, kwa hiyo I said sio kitu cha kucheka, ni kitu cha kuhuzunika kwamba anashindwa kuperform, lakini wacha tuone mzee Taylor huyo akipambana na hali yake katika hiyo two wheel drive. Kikweli iko vizuri. Nasikia gari inapolia Silvia bwana.
Tunaangalia hapa, hii ni loop ya pili, kwa maana ya kwamba hii ni section ya tano sasa tunaingia. Tunaweza kuona ushindani ukiwa unaendelea kuwa mkali, madereva bado wanaendelea kuchuana, wanacheza vizuri kabisa Hasani. Hapa naona gari ya Shanto sioni.
Yes, kuna kitu hapa kimetokea.
Hela, hela.
Shanto namuona yupo na baada ya Shanto ametokea Hasani, na sasa hivi mzee Gerard Miller pia yupo hapo amechukua namba 2, lakini nashindwa kuelewa Shanto amepata tatizo gani. Wacha tuendelee kuona mpaka tutakapofahamu zaidi, lakini driver ambazo wamepita ni performance nzuri. Mzee Gerard Miller naona anachukua line yake, ni stage zile zile ambazo zinajirudia. Kwa hiyo nafikiri watu lazima waeliminate makosa yao, lazima wajifunze drivers kwamba line hii nilipita sasa hivi hivi kidogo, lazima wapunguze time yao, yani kwamba hata kama alipata dakika 13 na 20, basi at least apate 13 na 15. Tuende kuona.
Jamil Khan, dereva mwenye mashabiki naweza kusema kati ya madereva wenye mashabiki wengi, basi Jamil anaweza kuwa na mashabiki wengi sana, na hii inampa hope sana katika udereva wake. Unajua dereva ukiwa na mashabiki sasa hivi Ahmed Well alikuwa na mashabiki wengi ambao wanategemea, wengi wamekwenda kumwangalia, wanategemea hapo ameshatoka. Kwa unaweza kuona timu Mkwawa gari mbili sasa za kazi imeshakwisha toka.
Yes. Kama unavyoona hapo timu Mkwawa, gari ambayo imebakia ni Gerard Miller peke yake na gari hizo mbili tayari zimeshatoka, na kiukweli ni mashabiki wengi na hiyo performance nzuri, na kwa mfano kama unavyoona Hari Singh pia, na sasa hivi imebakia gari hiyo peke yake, na huyo ni Ajminda akipita hapa akiwa na Absalom. No, akiwa na
Absalom Waswa.
Absalom, yes, yeah. Wanaendelea vizuri, wanaenda vizuri.
Unasikia?
Hii gari inaweza kaa ina shida nayo, si
Unasikia?
Na
so nafikiri inagonga.
kuna mlio wa ajabu sana imegonga, sijajua nini. Ngoja ikifika kwenye TC tutapata kufahamu zaidi kuna shida gani, na hii sasa inamkatisha tamaa na inamslow zaidi kwamba, lakini unless otherwise angepata rhythm, angepata time nzuri sana, lakini hiyo ndio hivyo, mechanical issues, anything can happen.
It's okay where you are. It's okay where you are.
Nadzak, dereva ambaye wanasema don't estimate him.
Yes.
Yuko vizuri, anakwenda kuja kumaliza loop yake ya pili, na hapo utakuja kushangaa ametoka vizuri, tutakuja kupata time yake. Section ya tano hii kwa siku hii ya leo, tunaweza kuja kuona nini ambacho kitakuja kutokea baada ya mizunguko yote.
Transmission problem.
Tutakuja kupata time zao kamili katika section hiyo ya tano. Adam Esa, gari nafikiri bado ina shida, nzuri ndo anamaliza kwenda kuona Service park pale, kama wataweza kurekebisha ile endelee katika loop ya mwisho.
Service kuna imekuwa changamoto zaidi kwamba mwanzo Adamu Esa Rauf gari ilisumbua na nia kwamba kupita. Sasa hivi kidogo Adili naye gari nao inasumbua, lakini wacha tuone, ndio mambo ya rally tena, anything can happen. Kwa hiyo unaweza kusema unasubiri hichi, kumbe gari inasumbua vile, basi wanaenda service sasa hivi, si ndio?
Wanakwenda service, alafu tutakuja kuona nini ambacho kitatokea.
Nimeshapiga loop mbili ambayo ni section 4, kwa hiyo bado loop moja.
Gari ipo katika hali gani mpaka sasa?
Gari iko sawa, haina shida. Iko sawa.
Tumechukua bingwa tayari. Hii mchezo ni ya kuenjoy tu. Najua mimi nimetoka Simanjiro huku Masai haswa, Simanjiro juu.
Sani huyo akiwa katika section ya 6. Gari inaongoza, tunaweza kuona gari zinazidi kupungua. Nafikiri Shanto naye ndo kusha kutoka. Babu Gerard Miller yuko nyuma hapo. Tunakuja kuangalia loop hii ni ya mwisho, mzunguko wa tatu tunaweza kusema. Tutakuja kuona sasa nini ambacho kitakuja kutokea hapa. Tunaweza kuangalia takriban gari 4 zimekwisha toka. Rajpal ametoka, Rinda Dire ametoka, Ahmed Wel ametoka, Shanto ametoka, lakini pia bado kuna gari mbili sidhani zipo katika hali gani kama zitaweza kupiga lupu zote mbili hizi ambazo zimebakia. Bado gari zilizobaki pia zina ushindani. Tunamwona Sani, tunamwona mzee Gerard Miller, tunaweza kumuona Dara Mpandia. Hii gari nafikiri nayo ina shida, kama sio gearbox basi itakuwa nini, clutch. Naona kama gia zinafyatuka.
Nimeona kama gia haziingii hivi, nimeona ametoka moja, mbili, ameenda sijui nne, sijui ngapi, lakini naona gari inasinzia ajabu. Kwa hiyo nafikiri ni ana issues ya katika hiyo, inaweza kawa clutch au inaweza kawa gearbox, wacha tuone. Ajiminda mbona anakuja gari imepigwa kweli kweli. Gari bwana ndo zile ambazo ametumia Grujiti akachukua nao champion nani,
Ni gari ambazo zimecheza. Nadzak naona yupo na anaendelea vizuri. Naona gari bado yuko vizuri. Tutakuja kuona mwisho wa siku nini ambacho kitatokea. Naona gari ya Del imerudi, Team Sierra Zulu. Lakini bado naona hata attack yake sio ile ambayo alianza nayo. Adamu Esa naona ameamua tu acheze amalize mashindano, maana sio kwa mwendo huu ambao tunaweza kumuona nao hapa. Kumbuka tu ni mashindano ya mwisho kwa mwaka huu 2017, tunafunga msimu na tayari Babu Gerard Miller ameshakuwa bingwa wa msimu huu 2017. Gari zimebaki takriban gari 10 zikiwa zimebaki. Unaweza kuona hapo Sani yuko on fire kweli kweli. Mpaka dakika hii Sani hajachukua stage hata moja.
lakini anaongoza mpaka dakika hii. Sani hajachukua stage hata moja, lakini ndo ana time nzuri kabisa ambazo anafanya vizuri. Wengine wote naona wana tatizo. Unaweza kuona Gerard Miller naye pia ana tatizo, lakini anaenda vizuri, ana rhythm nzuri ambayo anafanya amalize hii rally mashindano. Lakini ukija kwa Ajiminda pia naye bado anapambana kuhakikisha kwamba anataka kuingia kwenye top podium ile pale.
Nadim naye pia hivyo hivyo anapata rhythm, lakini Daram bado siwezi kusema chochote kwake kwa sababu time zake naona kidogo hazipo vile. Nadim ana time nzuri zaidi kushinda Daram, lakini ngoja tuone mpaka mwisho inakuwaje.
Matokeo yanaweza kubadilika katika stage hizi mbili, chochote kinaweza kutokea. Lakini ukijaribu kuangalia gari zilizokuwepo mashindano haya, kwa barabara jinsi zilivyo ni very fast. Ni wewe tu na uwezo wako na uwezo wa gari yako, lakini unakuja kuona kwamba gari zinaharibika, hakuna mtu kasema kapiga sijui ditch au kuna triple caution mbaya, amepiga flat kavunja sijui nini.
Yes. Sasa yeah. Sasa hapo ndo unaweza kuona kwamba hizi gari ziko fast. Kwa hiyo sasa kinachoharibika hapo sasa ni mechanical issues, ni engine. Utashangaa mtu amekula gearbox labda, au si clutch imefanyaje, au diff amefanyaje, kutokana na vile the way anavyoattack mpaka gari ina bleed. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni cha kuconsider kwamba unahakikisha kwamba uvunji gari bwana. Hizi stage ziko fast sana, na mimi gari yangu ninaweza ika handle hiyo maximum kwenda 220 kwenda 230 something au 28. Ni lazima wafikirie pia kwamba gari yako nao lazima uihold kuhakikisha kwamba una maintain position yako. Kwa mfano kama anavyofanya Biridi, Biridi naona kabisa ni anataki, lakini anataki kwa uangalifu. Stage zenyewe umeona ziko very tricky, lakini hataki kwenda ile maximum. I'm sure kabisa Biridi angeweza kwenda maximum akaweza kuchukua hata stage hata moja. Naona Jamil Khan ana tatizo, ameona ameweka hazard hapo, basi mzee pale naye yuko nyuma hapo anaenda vizuri kabisa. Kumbuka tayari kwa style hii basi Gulpal atakuwa mbele ya Jamil, si ndio? Kihesabu ya haraka haraka, maana Jamil atakuwa amepoteza time kutokana na vile
Itakuwa ni Ajiminda sasa.
anaamua kutoa burudani au amechoka.
Naona anatoa burudani lakini anataka kuingia kwenye podium, kwa hiyo uende alafu amebaki yeye mwenyewe ajionea, maana akitoka na maana gari tatu zote zimetoka.
Kwa hiyo lazima uende kwa Ajiminda mimi ninaweza,
Na pressure anapigwa nyuma huku na Nadimu anasema haiwezekani.
yes, kwa Ajiminda mimi naona ana tatizo, yani ana cha kupoteza, championship hayupo, nini hayupo, ni vile tu anapata kuweka ule uzoefu kwamba rally nyingi anakuwa ameweka under his belt. Kwa hiyo ni kuona kwamba ana push kwamba this time anahakikisha kwamba ameingia kwenye podium kusudi aweze kuwatoa kimasomaso team Hari Singh. Tunaona sasa huyu atamtimulia vumbi mzee Babu Mzungu, unaona? Si wala wala
Babu Mzungu naye yuko ana demadema, Kiswahili kile cha Kiraka anakuambia ana demadema, lakini yupo.
Dema. Dema me. Naona yuko kidogo. Mzee Mila naye anakuja.
Section ya sita hii, bado section moja tumalize loop. Anaweza kuona Dharam Pandya akiwa anachukua na kwenda kumaliza. Tukuja kuangalia nini ambacho kimetokea. Anacheza vizuri kabisa. Mashamba ya miwa haya. Stage ni nzuri kwa kweli, stage ni nzuri, barabara ni tamu, madereva tu hapo na uwezo wako
Barabara ni tamu kweli. Kiukweli, performance kidogo naona ndio hiyo. Kuna changamoto nyingine ambayo nimeona gari watu zimeshindwa kuhimili hizo fast hizo fast, barabara ziko fast, naona gari kidogo zimeshindwa kuhimili kama tunavyokuona, lakini hiyo ni misfortune ambazo zinatokea, ni bahati mbaya ambazo zinatokea, lakini unless otherwise hii ni burudani na watu wanaenjoy kama hapo basi kwamba aliyetoka ametoka na atakayeshinda ameshinda.
kuhimili. Cheza vizuri kabisa hapa Nadzak. Kama atamaliza na asipopata shida anaweza kaingia kwenye podium.
Yes, nafasi yake naona bado ipo. Na teammate wake huyo pia wanaendelea kupambana. Ya, madereva wako wote yuko 10 yuko 9 wanaenda vizuri.
Damu naona anazidi kupambana na hali yake, basi ili mradi muhimu ni kumaliza ili at least uwe ndani ya position nzuri.
Yes, muhimu ni kumaliza. Adam Wesa anaona ana misfortune nyingi sana akijaga Tanzania ni driver ambaye wa Uganda ambaye amekuja Tanzania mara nyingi zaidi na amecheza rally za Morogoro karibia mara tatu kama sikosei, na zote amekuwa katika kupambana na hali ambayo situation inamkaba.
Ni mbili katika spectator stage tunaweza kuona loop ya mwisho section ya 7 hii. Hii ni section ambayo kwa kweli ni tamu. Tunaweza kuona hapa kila dereva anakuja kuonyesha skills zake.
Yes, spectator stage hiyo, kila driver anatoa burudani kama unaona mzee Mila hapo anatuaga kiukweli. Hii mzee anatuaga kwamba bwana, vijana nawashukuru kwamba tumekuwepo wote kwa mwaka wote huu mpaka nimekuwa bingwa, na hii ndio stage ya mwisho naenda kumaliza. Ni kitu kizuri, umeona kidogo ametupa burudani pale katika spectator stage.
Dara Mpande tuone naye anatupa burudani gani katika spectator stage hii ya section ya 7.
Hapo sasa. Yes, NR4 hiyo GVB naona amechukua ile akielekea performance nzuri, na umekuwa mwaka kidogo wenye purukushani za hapa na pale kwa Team Pandia, lakini wacha tuende kuona mwakani mambo yatakuwaje.
Azad, naona gari haiko sawa sawa.
Naona Jamili kuna gia na mizimisi, naona kuna gia zina miss. Nafikiri itakuwa ni issue gearbox au something else, lakini bila shaka kwa mwendo huu ataenda kumaliza tu.
Wanasema unaanza rally ili uweze kumaliza. Sasa unamaliza nafasi ya ngapi? Hiyo ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Cheza vizuri kabisa hapa mzee Gurpal akiwa na David Sioka. Kuja kwenye spectator stage hapa tuone nini naona tu wana offer mashabiki.
Yes, mashabiki ni wengi, mashabiki ni wengi na watu wote wako hapo na wanategemea vitu vikubwa kutokea hapo.
Mashabiki ni wengi.
Ni performance nzuri kabisa ambazo tunawategemea drivers ambazo wanamaliza hii loop hii ya mwisho, wanamaliza stage ya mwisho na mzunguko huu wa National Rally Championship wa mzunguko wa 7 unafanyika hapa Morogoro. Ajminda mbona yuko vizuri, bila shaka kwa hesabu za haraka haraka atakuwa amefanya vizuri katika hii rally sana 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 sana, akiwa anaendesha Subaru N10.
Gari 5 zikiwa zimekwisha toka, zimebaki gari 10. Cheza vizuri kabisa Jiminda. Kwa mwendo huu shughuli ipo.
Naam, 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 kama hivyo.
Katika ile stage ya 6 hakucheza vizuri sana Jiminda.
Yes.
Stage tumia dakika 13 sekunde 29, na hata section ile ya 4 katumia dakika 13 sekunde 38 akitumia akishika nafasi. Sio kwamba ame perform vizuri, lakini ana maintain kile ambacho
Yes, ana maintain. Na kingine mimi nachokiona pia na zile stage ziko fast sana. Kwa hiyo kuna advantage, kuna watu walikuwa na advantage ya gari ambazo ziko fast, kwa mfano wenye Evo 10, wenye Evo 9 kidogo walikuwa na advantage, wacha tuseme tu hivyo, lakini performance yake nzuri.
na vile wenzako wanapopata mechanical problems basi cheza vizuri. Hii gari nafikiri ikiona mashabiki inabadilika.
Siku zote tunategemea burudani kwa performance kama hiyo, na tunategemea mwakani tutakuwepo naye huyo, na akipata labda Evo 10 zaidi au Evo 9.
Maana mchuano wake yeye na Nadzak na Nadim unapata burudani nzuri tu.
Teammate hao bwana wanatupa vitu mbalimbali.
Mzee wa sideways naona anapambana na hali yake
Unaona amekubali matokeo na anaenda kumaliza kwa mwendo huu, atamaliza bila shaka. Naona anapata appreciations kutoka kwa mashabiki kwamba sisi unajua wanafanya rally kwa hard ways, kwa hiyo lazima wamshukuru kwa kile ambacho amekionyesha mpaka gari imepata shida.
kwa fans.
Mzee Frank Taylor akiwa na Isaac Taylor na wanamalizia hiyo spectator stage wakielekea kwenye ile flat ya front finish. Sijui bwana, changamoto
Shughuli nzito.
shughuli nzito.
Shughuli nzito. Inabidi muda mwingine ukubali matokeo. Naona back to back hapo mzee Taylor anakula kichwa.
Unaweza kuona hii picha adimu sana hii picha bwana, hii naomba niipate hii. Mzee Taylor Anakula kichwa Nissan Silvia, anamchapa Evo 10. Ngoja bwana, wewe kwamba useme gari ilikuwa mbovu, hamna, umechapwa bwana. Alafu vitu vingine ndio tutaongea baadaye kwamba gari ilifanyaje.
Tutakuja baadaye. Basi ndo tumemaliza mashindano yetu ya mbio za magari kwa msimu huu. Kabla tujakwenda kusikiliza mashabiki pamoja na madereva kujua nani kawa wa kwanza, nani kamaliza wa mwisho. Matete, unawaaga vipi mashabiki?
Yes. Nawashukuru sana kwa safari ndefu ambayo tumekuwa nayo hii kutoka raundi ya mwanzo kabisa Moshi, wapi tumezunguka kote hadi sasa hivi tunamalizia Morogoro. Performance imekuwa nzuri na tumemaliza rally salama na mizunguko yote hii salama, na tumepata bingwa ambaye ni Gerard Miller akiwa na Peter Fox. Tunawashukuru sana na kikubwa kwamba tujiandae, tuhakikishe drivers wanaandaa gari zaidi, sponsors tunaomba mwapush, tufanye vizuri zaidi kwa mwaka wa 2018.
Na mtazamaji wa Racing Show, na hapo ndipo tumefikia mwisho wa mashindano yetu ya magari mzunguko wa 7 ndani ya section huku. Kwa sasa tutakwenda pale Service Park ili tuweze kusikiliza madereva wanatuambia nini. Gari nyingi zimetoka kama mlivyoweza kushuhudia nyinyi wenyewe, lakini ushindani ulikuwa ni mkali sana katika mashamba haya ya Mtibwa Sugar. Lakini kabla sijatoka ndani ya section huku, wapo wadau wa mchezo wa mbio za magari. Sijui wametokea wapi, lakini watatuambia tu. Babu, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani babu?
Mimi naitwa Juma Shija.
Juma Shida, wewe ni mkazi wa maeneo ya Mtibwa huku au
Mimi sio mkazi wa hapa, mimi natokea Morogoro mjini kabisa.
uko Morogoro mjini? Umeendesha bodaboda, umekuja kuangalia mashindano. Nini hasa kimekukosha kwa siku ya leo?
Da, alo mimi nimekuja sana jinsi yani magari yanapolala kwenye kona zake zile, napenda sana yani.
Ni dereva gani leo umekuja ukasema leo nataka nikamwangalie huyu?
Babu ananivutia sana yani.
Babu Gerard Miller.
Sana.
Bingwa wa Tanzania 2017.
Babu ananivutia sana yani.
Mwingine nani? Lakini mna madereva wenu hapa Morogoro.
Mimi sasa babu zaidi ndio ananivutia zaidi.
Wewe babu zaidi. Babu unaitwa nani babu?
Naitwa Enoch Elias.
Enoki, vipi washikaji wanakuangalia hapa nini show? Umekuja kuangalia na umetokea mjini?
Yeah, nimetokea mjini kuja kuangalia babu anavyofanya mambo yake. Makeke yake.
Bana, babu Arusha Morogoro mnawachunia hivi hivi?
Babu tunamkubali sana kwa sababu ndio anakimbiza Morogoro mjini hapa. Yeah.
Kwa hapa mkikaa hamna cha Mkwawa, sijui hakuna cha Shanto wala nini.
Hakuna, babu ndio bingwa wa habari ya mjini.
Babu ndo bingwa bale mjini. Bana, nani mwingine hapa? Vipi babu?
Poa, inakuwaje?
Inakuwaje?
Fresh bwana.
Umepata burudani leo?
Sana sana sana.
Nani kakukosha?
Ai bwana, mimi akiwemo Mkwawa, akiwemo na babu wote wamenivutia sana yani. Huu mchezo naupenda kufuatilia. Naupenda mno yani.
Kula sana vumbi kwenye racing show.
Vumbi nimepata sana yani, sio masiala. Maana bodaboda ana vumbi kama unavyojua. Na vumbi la hii mashindano sio masiala.
Wewe unasemaje sasa, unahisi nani kashinda leo?
Bwana, mimi leo nahisi babu aweza akasumbua.
Babu
Babu aweza akasumbua maana sio poa kwenye kona.
Hatari.
Hatari sana.
Bwana, washikaji hawa wako niko nao section huku ya Mtibwa, na sasa magari yanaelekea Service Park pale, na sisi tutakwenda pale Service Park ili kuweza kujua nini ambacho kinaendelea pale, au sio? Kula Naam, hiyo ndio Racing Show. Tutakwenda Service Park pale alafu tutajua nini na nani ameshinda. Mashindano ya mbio za magari mzunguko wa 7 kwa mwaka 2017 ndio umefikia tamati hii leo katika mkoa wa Morogoro, wilaya hii ya Mvomero, katika mashamba ya Mtibwa huku. Magari takriban 15 16 yalianza mashindano haya na magari 10 tu ndio yamefanikiwa kumaliza katika mashindano ya section 6 kwa maana ya siku mbili na ile siku moja ya super special stage ambayo imehitimisha section 7. Ushindani ulikuwa ni mkali sana, lakini tumeshuhudia Randip Sani au Randip Birdi Sani akishika nafasi ya kwanza, na hii ikiwa ni mara ya pili mfululizo kuchukua nafasi ya kwanza katika mkoa wa Morogoro, na ameshika nafasi ya tatu akiwa amecheza mara 4 katika mkoa huu wa Morogoro. Nafasi ya pili imekwenda kwa Babu Gerard Miller ambaye ndio bingwa mpya wa Tanzania kwa mchezo wa mbio za magari kwa mwaka 2017, na nafasi ya tatu ikimechukuliwa na Ajminda Singh Dani. Ushindani ulikuwa ni mkali sana.
Lakini tulipata nafasi pia ya kuzungumza na madereva mara baada ya kumalizika kwa mashindano haya, na hichi ndicho ambacho waliweza kukizungumza.
Huyu hapa. Wewe mwangalie.
Competition ilikuwa high sana leo. Kuanzia toka asubuhi ilikuwa na Ahmed na Gujit walikuwa fast sana asubuhi. Kwa tulikuwa tunapambana, lakini kwa bahati mbaya hao wametoka. Alafu sisi tumeanza hata Babu alikuwa anatusukuma, difference ilikuwa ndogo sana. Kwa hiyo ile competition leo ilikuwa tough sana na gari sio mbaya, vitu ndogo ndogo za kucheki, lakini sio mbaya sana.
Mashindano yameenda vizuri, tumepata matatizo kutoka mwanzo, gari haina boost ile inatakiwa, so piki yake ilikuwa sio sawa. Huyu fundi kutoka Poland amepima na kompyuta yake, amesema well, iko kitu mbaya na tunafikiri ni intercooler inavuja, lakini sio mbaya. Nafikiri tumemaliza wa pili, nimeshukuru tu, maana tayari tumechukua bingwa mwaka huu na nilikuja kucheza na kweli tumejaribu kucheza, lakini Sani leo na gari yake amekanyaga vibaya sana. Masekondi tu imetupita pita, lakini tumeenjoy.
Hongera sana na nikutakie maandalizi mema ya kupokea mwaka mpya.
Asante sana.
Tunaonana mwakani.
Hata wewe Mike, asante sana.
Next season tunaendelea kama kawaida. Sijui kama AAT ame release calendar, lakini tutakuwa tayari kwa mashindano ya kwanza mpaka mwisho. Naona next year tutaenda kwa ajili ya championship na tuna mwezi 3 4 kuandaa vizuri. Kwa hiyo
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Hari Singh ambao walikuwa wakitegemea vitu vingi, labda sasa kutokuwavunja moyo, nini unawaambia?
kwanza asanteni sana kufikia huku Morogoro, huku mpaka hapa Mtibwa, na asanteni sana kutuongoza huku ndani, na next year naona tutaenda kwa ajili ya championship, na naona gari kidogo lisumbua ya Gujit, lakini alikuwa na lead vizuri. Kwa hiyo naona next year tutakuja na nguvu mpya.
Pamoja na madereva hao ambao wameweza kuwasikiliza, lakini pia tulipata nafasi ya kuzungumza na waandaaji wa mashindano haya.
Kwanza naomba niwashukuru sana washiriki wote, lakini na wananchi kwa jumla. Mashindano yalikuwa mazuri sana, mimi mwenyewe nimefurahi. Lakini pia kikubwa ambacho nashukuru ni kwamba mashindano yameisha salama, hatujapata shida yoyote. Kwa mfano kuna ajali, kuna nini, kuna injury yoyote hatujapata. Kwa hiyo nashukuru, ingawa imetokea ajali, gari moja limepata ajali, lakini madereva wote wametoka salama. Ila kwa jumla kwa kweli nashukuru kwa sababu mashindano yalikuwa mazuri, nimeona wananchi wamefurahi. Kwa tuombe tena next year tutakapofanya basi iwe zaidi hapa tulipofanya safari hii. Hapa kuwashukuru sana wadhamini mkoa wa Pure Drinking Water wa Iringa kwa sababu huu ni mwaka wa pili, lakini mwaka huu wameboresha zaidi udhamini kuliko mwaka jana. Kwa hiyo tunaamini kwa event ilivyofanyika nzuri na wenyewe wamefurahi. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tena watatudhamini maybe na washiriki na wadhamini wengine bado wanaweza kujitokeza. Kwa hiyo tunawashukuru sana watu wa Mkwawa, waendelee kutudhamini kama walitufanya mwaka jana, mwaka huu na mwakani pia iwe hivyo. Mtibwa pia tuwashukuru pia kwa sababu na wenyewe wameweza kutupa ardhi yao, kwa sababu sio kitu rahisi kufanya kwenye eneo la mtu. Sometimes kuna damage ya vitu vinaweza kutokea, lakini na wenyewe tumeona wamefurahi. Kwa hiyo tuna uhakika mwaka kesho tutatumia tena ardhi yao kwa sababu usalama mkubwa. Hatujapata complaints za madereva kwamba wamekutana na bodaboda labda ng'ombe kama miaka mingine ilivyozoelewa. Kwa hiyo tunaamini na wenyewe tukija tena kwa mara ya pili wataweza tena kuturuhusu tutumie eneo lao.
Napenda kuwashukuru kwanza wakazi wa Morogoro na napenda kuwashukuru organizers wa hii sports rally ambao ni Mount Uluguru Club. Tumeshirikiana nao vizuri tangu mwanzo tumeanza kama sponsor wao wakubwa. Vile vile nawashukuru vile vile sponsors wengine ambao vile wameweza kufanya kwa njia moja ama nyingine wakaweza kuwezesha hii rally ikaanza vizuri na ikamalizika vizuri. Kwa kweli imekuwa ni nzuri. Ya Mkwawa Pure Drinking Water Limited. Hii ni kampuni ambayo kwa sasa hivi ina mwaka mmoja tu, nafikiri mwaka mmoja kasoro, lakini katika mwaka mmoja one of the strategy ambao sisi tunapenda kujiintroduce sokoni na kuengage na watu ni kutumia rally. Ilikuwa ni mwezi wa tatu ambapo mkoani Iringa tumefanya hiyo rally, ilikuwa tukiintroduce kwa sababu kiwanda kipo Iringa katika nyanda za juu kusini, na ni strategy ambayo tunataka kuingia upande wa coast, tumejiintroduce na tutajaribu kutumia hii rally, hizi rallies kama platform yetu kwa kuweza kujiintroduce kwa wateja.
Basi hayo ndiyo yaliyojiri katika rally ya 2017 au MKWAWA Rally 2017 katika mkoa wa Morogoro, na ndio imehitimisha msimu wa mbio za magari kwa mwaka huu.
Tutakutana tena mwaka 2018 pale msimu mpya utakapofunguliwa. Kwa sasa sina la ziada. Naitwa Captain Michael Malue wa Azam Sports kutoka huku mkoa wa Morogoro, wilaya ya Mvomero.